Unapomuoa mke, yaani mkeo, unatakiwa ukae naye sehemu moja, mshare.
Eh,
Ina maana chako chake, chako chake.
nikwambie kitu, ndo maana hata hizi nchi za Afrika hatuendelee.
Eh.
Hawezi mtu kuja kukaa for free.
Eh.
Tutachangiana kodi, tutachangiana chakula, hawezi kuja kukaa tu pale.
Sasa kutakuwa kuna vichwa viwili, wewe ndo kichwa.
Eh.
Ndo maana vipo vichwa hivi viwili, sio lazima. Kama ni heshima ya mwanaume aichukue, yeye awe analipa, sio lazima. Unapata heshima wakati hela zinapotea. Kwa lazima tujifunze biashara. Kama wamepanga wazazi, si wanapanga mali, natoa nusu na yeye anatoa nusu, wanapewa wazazi.
Eh. Mm.
Ila mimi nitoe hela yangu mimi, afu tena uje tena nyumbani tena ule na nyingine, hapana.
Mm.
Kama ni hivyo na kuoa, utakuwa unaishi kwako, basi utakuwa unakuja tu basi tuna enjoy, unarudi kwako.
Unyumba.
Unyumba inakuwa hivi.
Unyumba si hata guest tunaweza, sio lazima tuje tuliane nyumbani kwangu. Maisha ni magumu. Mi hata mtoto wangu, yani akishaanza tu kujitambua, anasema naomba chakula.
Eh.
Sasa we una akili kabisa, katafute chakula.
Mpaka kashaanza kukitambua chakula.
Kama anakitambua chakula akakitafute.
Mm. Wewe una plani kuwa na watoto wangapi?
Ha, mi nazaa tu kwa sababu watoto wakizaliwa si wanajitegemea, sio lazima utunze. Alafu tena ole wako ni kuzae, alafu uje uwe maarufu ndo usimame kama Ommy Dimpoz, oh, hakunilea hakunilea. Kwani lazima nikulee? Kwani lazima nikulee? Si hata ukiwa mkubwa hivi ukitaka nikulee unakuja. Eti oh, hakunilea hakunilea. Sasa mama yako anakulea na mimi tena nije tena naanza kukulea, si tutaingiliana?
Hivi uliposafiri kwenu walikuwa wanajua nani na nani na nani?
Hakuna waliokuwa alikuwa anajua mi ukoo wangu, ukisema nasafiri wanakuloga nakuloga, hautoboi, hautoboi.
Haki ya Mungu.
Tunasafiri kwa siri sana, tunasafiri kwa siri.
Mm. Sawa.
Walivyoona post yako ukiwa Dubai.
Nakumbuka uliposti posti kama sita huko Dubai. Ilikuwaje? Kuna changamoto gani ulizipitia?
Hawa ndugu wote niliwablock. Mi ndugu zangu wanapambana, yani wakisikia unasafiri tu kwenda mkoani, yani inabidi usafiri kwa siri, wanakuloga, wanakuloga.
Eh.
Wewe unaona siku ile tumesafiri, kuna mmoja tu nilimwambia, na huyo niliyemwambia ndo aliyefanya hicho kitu.
Eh.
Tumeshuka kule Dubai, tunaambiwa ndege ilikuwa imepoteza uelekeo na hawakusema.
Mm.
Kwa mwisho tungetokea sayari ya Pluto huko na hatuna habari. Sasa imagine uko juu ile ndege kwa sababu inatoka hapa Tanzania hadi Dubai, kwa hiyo iliruka juu sana
Eh.
Eh.
kilomita sijui 37, 37,000 wanasema.
Mm.
Hasa kule wanakwambia ndege imefeli, kwa hiyo unasema niruke au nifanye?
Mm.
Si alisinzia lakini dereva inavyosemekana.
Wanasema rubani alikuwa marubani walikuwa wamesinzia, wameupiga mwingi.
Leo hii unaambiwa ukane uraia wa Tanzania, uwe raia wa Dubai au Kaposloge. Wewe unachagua wapi? Na kwa sababu zipi?
Ah, hizo nchi zote sio mchezo. Mi napenda sana Pakistan, kumechangamka, yaani ni vita kama hapa mnakula namna hii, linapiga bomu sha, yaani nchi ambayo imechangamka, nchi ambayo imechangamka.
Basi pamepoa poa.
Ah, nchi imepoa hiyo.
Mm, mm.
Yaani ukiona imechangamshwa labda na wameo,
Watoto wanacheza na mabunduki nini?
yaani ndo kama hivyo huko, hata magonjwa hawafanyi na magonjwa.
Eh.
Ukiona mtu amekufa aliuawa.
Mfano, huku Tanzania elimu yetu tunasoma mpaka la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4, chuo 6 chuo. Huko kwa Dubai utawala wao kidogo ukoje?
Kule wanazaliwa wana akili sana, sababu kule hakuna nini, hakuna marais mle, wanakabidhiana nchi.
Eh. Eh. Kwa hiyo mtoto eh.
Kwa hiyo elimu ya kule, nikwambie kitu, Yaani ni elimu expensive sana. Sijui wanasoma hadi darasa la ngapi.
Eh.
Ukizaliwa tu unaanza chuo umefunga.
Eh.
Kwa hiyo ni utawala wa kisultani, si ndio?
Ni utawala wa kisultani.
Afu nakumbuka.
Sasa ndo huku useme ulete utawala wa kisultani, mtachambwa we na huyo uliyemwachia mpaka mtasusa ikolo.
Hivi ushawahi kufikiriaga yani na kurukaruka kwako kote unakuja kupata mama mkwe Mzaramo?
Mama mkwe kwanza tu kwenda kwenye mama mkwe umeenda mbali hivi, nakuja kweli kuoa mimi
Eh. Eh.
siwezi, yaani kwamba nioe alafu kuwe kuna mtu akitaka kunitumia usiku ananitumia usiku kabla ya kulala ananiona pale hata ni.
Eh.